Biashara wakubwa mkoani Shinyanga, lakini vile vile kuna famous people, yani kuna watu wana talanta za hali ya juu hapa mkoani Shinyanga. Kuna DJs wanafanya kazi zao vizuri, lakini vile vile kuna waimbaji wanafanya kazi zao vizuri ndani ya mkoa wa Shinyanga. Kuna watu waliamini ya kwamba kuweza kufanikiwa pengine ni kuwa Dar es Salaam, lakini tumetaka kuamini ya kwamba kufanikiwa unaweza kufanikiwa kutokea huku huku kanda ya Ziwa. Kuna vijana ambao wanaimba vizuri sana. Tunatengeneza usiku wa kukutana nao, kupeana semina muhimu za kwa nini uwe unathubutu kusonga mbele, usibaki pale pale, usiwe mwimbaji yule yule, kuwa mwimbaji wenye kutafuta tija, unatafuta kwenda kwenye daraja lingine, usibaki pale pale. Kwa hiyo tukaamua ya kwamba tutengeneze usiku wa pamoja kwa sura mbalimbali zilizokuwa Shinyanga. Vijana wameanza kufanya kazi hapo, wana miaka 18 lakini bado wamedumaa. Hatuhitaji wadumae, tunahitaji wakue. Kuna wakati tukasema, nani amesema kanda ya Ziwa haitaki bata? Kwa nini aende akaitafute sehemu nyingine? Kanda ya Ziwa tukithubutu tunaweza tukatengeneza sehemu ambazo kukawa kuna beach kali kabisa za kutulia. Watu wakatoka mbali wakaja kanda ya Ziwa wakasema tunakwenda Mwanza tukatulia kwenye sehemu fulani, tunaenda Geita, tunaenda Shinyanga, tunaenda Kahama. Tunataka tuupe udongo wa kanda ya Ziwa chachu ya utajiri, ya ufahari, kwa sababu tu kwa sisi sote tukiunganika kama mnyororo, basi tunaweza kufanikiwa. Hiyo ni dhamira mama katika jambo hili la Royal Party. Tunataka elimu mfano ya ujasiriamali, entrepreneurship, iweze kufundishwa. Hawa watu wanaofanya biashara sasa hivi, mfano Omi Fashion inafanya biashara hapa mkoani Shinyanga. Huyo mtu anaweza akaenda kwenye shule akaanza kusimulia biashara ikoje, vikwazo vikoje, akafundisha watu wao kwenye shule za sekondari, shule ya msingi, wasome vitabu tajiri. Hiyo ni jambo la kwanza. Lakini jambo lingine ambalo litakupeleka katika mazingira tajiri, kusema royal, ni usafi. Mkoa wa Shinyanga tumewahi kuwa mfululizo wa safi, tukapata nafasi nzuri sana, tukaonekana kwamba Shinyanga inaongoza kwa usafi mara kadhaa mara kadhaa. Tukasema na sisi tutashikilia hiki kijiti kwa mkuu wetu wa mkoa aliyepo mkoani hapa Shinyanga, tutamuunga hizo jitihada ya kwamba hawa vijana pamoja na yote lazima tutengeneze usafi. Ndio maana unaona kwenye pati yetu tunaweka rangi nyeupe, tunamaanisha kwamba usafi. Sasa sio usafi wa rangi nyeupe tulizonazo hapa ndani, ila tunataka usafi mweupe, Shinyanga nyeupe safi iliyotakata. Ni jambo la msingi ambalo tunahitaji pia.
Sema kukutana waamuzi, sawa. Mimi nafikiri pia tulipenda kugusa watu wenye mahitaji, especially watoto yatima. Yaani tunataka kugusa zile engo, hilo ndio lengo letu kuu. Sawa, kama nilivyosema mwanzoni, tunakutana kufanya maamuzi, tuna surprises nyingi ambazo hatujaacha, hatujaziachia tayari, lakini lengo kuu pia niseme lengo mojawapo pia ni kuwaona watu wenye mahitaji, tujue tunasaidiaje. Nikisema tunakutana wadau wa jamii kwa ajili ya maendeleo ya jamii, kwa hiyo ni pamoja na kugusa watu wenye mahitaji. Hilo ni lengo letu.